Iyo ndirimbo yo mu ijuru,
Hata kama hujawahi kuimba kwaya,
nawe utaba waramaze kuririmba ikorale,
lakini kwa heshima ya Mungu mbinguni tutaimbiwa na wimbo wa Yesu huyo na wale wakuu 24 na watakatifu watakuwa wametangulia mbinguni, wakati kanisa litaingia mbinguni, itakuwapo upepo mtakatifu, kaupepo katakatifu, kaupepo katakatifu, kaupepo katakatifu, kaupepo katakatifu, hako kaupepo kataunganisha wimbo huu utakaosema kwa kuimbwa Amen, haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya.
ariko kubw'icyubahiro cy'Imana mu ijuru tuzoririmbirwa n'indirimbo ya Yesu iyo na bya binyabugingo 24 n'abera bazoba baratanguye mu ijuru. Igihe ishengero rizoyinjira mu ijuru, hazoba hariho umuyaga mweranda, umuyaga ucahera, umuyaga ucahera, umuyaga wera, akayaga k'ubutagatifu, ako kayaga kazodufatanya muri iyo ndirimbo, ni ho tuzoca dutangura kuririmba.
Wenye matumaini ya kwenda mbinguni, basi tufanye mazoezi.
Abafise ibyizigiro dutangura gukora imyimenyerezo, ni umwimenyerezo.
Haya ni mazoezi kidogo. Hebu tamka na moyo wako na ulimi wako kama
Vuga n'umutima wawe n'ururimi rwawe, nimba wifuza ko kubaho
unahitaji kuishi kwenye furaha ya milele mbinguni.
mu munezero udashira mu ijuru, tuzaririmba iyo ndirimbo.
Tutaimba huu wimbo. Amen, haleluya, amen, haleluya, haleluya, amen, amen, haleluya, haleluya. Niazime karama ya ukondakta kidogo.
Ndio.
Naomba hawa hapa tutakapoimba ninyi muwe mnaikiriza chini. Amen, amen, amen.
Mwaba mugomba amen, amen.
Haleluya.
Ina nawe amen, haleluya,
Haleluya. Amen.
amen, amen,
Haleluya. Amen.
amen, amen,
Haleluya. Twende kwa Yesu.
amen,
Na familia zote. Twende mbinguni. Watumishi wa Mungu. Wapiga muziki. Amen. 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 Haleluya.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya,
Haleluya.
haleluya.
Nina imani itakuwa ni siku ya furaha sana.
Ndizera neza ko azoba ari umunsi w'umunezero cyane.
Biblia inasema
Bibiliya iravuga ngo
na kila chozi litafutwa.
amosozi yose yarizwe azohanagurwa.
Haleluya.
Amen.
Kuna wimbo unasema
Hari n'ibindi bivuga ngo
kila chozi litafutwa na mkono wa Mwokozi.
ati ijisho ryose ryarize rizohanagurwa n'ukuboko k'umucunguzi.
Yesu atakugusa siku hiyo, atakufuta machozi na mkono wake peke yake, sio malaika, sio nabii, sio wachungaji, sio waimbaji.
Yesu azogukora k'uyu munsi, azoguhanagura amosozi n'ukuboko kwiwe ubwiwe, si umumarayika, si umuvugishwa, si abapasiteri, si abaririmbyi.
Yesu atachukua kazi hiyo kufuta machozi ya waliolia kwa mateso ya duniani.
Yesu azokora ako kazi ko guhanagura amosozi abarize bose ku mibabaro ya mw'isi. Haleluya,
Amen.
amen.
Sasa atakufuta bila kulia.
Azokuhanagura utarize,
Watafutwa machozi waliolia, waliotukanwa, waliopigwa kwa ajili ya Yesu, waliokosa vile wanavyohitaji.
hazohanagurwa amosozi abarize, abatutswe, abakubiswe ku bwa Yesu, ababuze bijya bintu bakeneye, kuko hari ibintu tubura,
Kuna vitu tunavyovikosa kwa sababu
kuko
tuko watu wa Yesu.
Fundisha maneno ya Mungu
Tuvugana amajambo y'Imana
kuhusu wewe Mkristo
kwigisha amajambo y'Imana yerekeye wewe umukristo n'Imana, ariko hagati na hagati yawe n'Imana
na Mungu, lakini katikati ya wewe na Mungu kukiwa watu wengine.
hariho abandi bantu.
Mungu anahitaji umuamini, lakini katikati ya wewe na Mungu kukipitia kwa barieri ya watu.
Imana yifuza neza ko uyizere, ariko hagati yawe n'Imana haciyeho ibariyeri y'abantu.
Amen.
Amen.
Kwa Kiswahili wanasema nyakati, lakini mkirundi tuvuga ngo ingoma.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, lakini kwa Kilugha tunasema Ingoma.
Tungeanzia nyuma
Twari guhera inyuma
namna walivyojiandaa kwa mambo ya Pasaka
ingene biteguye mu gihe cha Pasaka
na namna walivyofanya sikukuu ya Pasaka.
n'ingene bakoze umunsi mukuru wa Pasaka.
Nimeona hili somo nilisubirishe,
Nabonye iki cigisho ndakirindirize,
nitalifundisha vizuri wakati wa Pasaka.
nzocigisha neza igihe cha Pasaka.
Tutakuwa na mafundisho, hapana mahubiri,
Tuzoba dufise inyigisho atari ubutumwa,
ili Wakristo mkuwe mkiwa mnajua mambo fulani fulani na nyakati zake.
kugira ngo abakristo mukure muzi ibintu kanaka n'ibihe vyaco.
Kuna maneno yanayotumika kwa nyakati zake.
Ati hariho amajambo ashobora gukora mu gihe kanaka,
Tuyaache hayo twende mbele, lakini hapa katika kitabu cha Nyakati nje
tuyareke ivyo tuje imbere. Ariko hano nyene mu gitabo c'Ingoma,
31
Ingoma 31 umurongo wa 2.
mstari wa pili, na kitabu hiki katika vitabu vinavyoandikwa katika Biblia
Kandi iki gitabo mu bitabo vyanditswe muri Bibiliya
ndicho kina mistari mikubwa mipana mipana.
nico gifite imirongo miremire canke minini minini,
Hata ukifundishwa shuleni ama ukiulizwa shuleni,
naho woyigishwa muri Bibiliya canke kw'ishure.
igitabo cha mbere gifise ibice n'imirongo minini minini
Kitabu cha kwanza kinachokuwa na mistari mikubwa mikubwa mirefu ni kitabu cha Mambo ya Nyakati.
ni igitabo c'ingoma. Naho muravye igice cha 31 ku murongo wa mbere, ni umurongo hapa gufata icyo bita paragraph,
Hapa mkiangalia sura ya 31 mstari wa kwanza ni mstari ambao unaweza ukachukua karatasi nzima.
nusu ya paragraph.
Ati igihimba cy'urupapuro.
Naomba mkunjue Biblia zenu muangalie.
Sabe mwugure Bibiliya yanyu murabe.
Kienda kwenye mstari wa pili ni kama hivyo hivyo,
Ati agiye murongo wa kabiri ni nkuko nyene,
lakini wa kwanza ni mkubwa sana.
ariko uwa mbere ni munini cyane.
Lakini tusome mstari wa pili.
Ariko dusome umurongo wa kabiri.
Tusome.
Mambo ninayohitaji kuwazungumzia,
Ico nifuza kubabwira,
nahitaji kuambia kuhusu utawala.
ngomba kubabwira icerekeye ukuganza cyangwa kurongora. Amen.
Tusome.
Dusome.
Tunasoma mu jina la Yesu mu Kirundi. Anza Kiswahili bwana. Anza bwana Metre Kiswahili.
Tunasoma Mambo ya Nyakati sura 31
Amen.
Sura 31 mstari wa pili hadi wa 4.
mstari hadi tunasoma. Hezekia akaziweka zamu za makuhani na Walawi kwa zamu zao, kila mtu kwa kadiri ya huduma yake, makuhani na Walawi pia, kwa sadaka za kuteketezwa na kwa sadaka za amani, kutumika na kushukuru na kusifu malangoni mwa matuo ya Bwana. Tena akaweka sehemu ya mfalme ya mali zake kwa sadaka za kuteketezwa, yaani sadaka za kuteketezwa za asubuhi na za jioni, na sadaka za kuteketezwa za Sabato na za mwezi mpya na sikukuu, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Bwana. Tena akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu watoe sehemu ya makuhani na Walawi, ili hao wajibidiishe katika Torati ya Bwana. Amen.
Mu Kirundi aravuga ngo maze Hezekiya ashinga impu z'abaherezi n'Abalewi nk'uko zari zisanzwe, nk'uko umuntu wese muri bo Yasanzwe akora, yari asanzwe akora, ari abo gutanga ibimazi vyoswa, ari abo gutanga ibimazi vy'ishimwe, ari abo guhereza, ari abo gushima, ari abo guhimbaza, bahagaze ku birimba vy'urugo rw'Uhoraho. Gatatu, umwami agera umugabane w'ivyo azotanga ku vyo atunze, ku vy'ibimazi vyo koswa bizotangwa mu gitondo no ku mugoroba, n'ibimazi vyo koswa ku masabato, n'ivyo mu mboneko z'ukwezi, n'ivy'iminsi mikuru yashinzwe nk'uko vyanditswe mu vyagezwe vy'Uhoraho. Kane, kandi agera ku bantu bose, kandi agera ko abantu bose baba i Yerusalemu
Batanga ivyashinzwe, batanga.
batanga ivyashinzwe guhabwa abaherezi n'Abalewi, kugira ngo babone kwitwararika ivyagezwe vy'Uhoraho. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Ngarutse kongera nigishije amashikanwa mu bihe byarenganye,
Nilifundisha aina ya sadaka wakati uliopita.
ariko ngomba kwigisha amashikanwa yitwa ibimazi,
Leo nahitaji kufundisha sadaka inayoitwa dhabihu,
ibimazi bigejwe
dhabihu ambao umepangiwa,
byapanzwe.
dhabihu iliyopangiwa.
Mu mashengero hari igihe babona bapangiye ibikorwa
Katika makanisa kuna wakati watu wanaona wamewapangia kazi,
bakivuga ngo babipangiwe gusa n'abakozi b'Imana nk'aba mubona hano,
wakafikiria wamepangiwa tu na watumishi wa Mungu kama hawa mnaowaona hapa,
nk'uho umenga nibo babyigereye,
kama vile ambavyo wamepima wao wenyewe kuwapatia,
mugabo batazi ko byavuye kuhoraho Imana ubwayo.
lakini hawajui kuwa yalitoka kwa Mungu mfalme yeye peke yake.
Reka kugira ngo twumve,
Ili hii twende kusikia vizuri,
dusome ikindi gice
tusome sura nyingine
kitwereka ko iyo usenga cyangwa ugasengerwa ufite ikibazo,
kinayotudhihirisha kwamba wakati unaomba au kaombea ukiwa na tatizo fulani,
hari igihe bisaba ko Imana ikwishura ibanje kuraba bya bimazi byawe by'amashikanwa watanze.
kuna wakati Mungu anakujibu akiwa ameangalia zile sadaka au ile dhabihu uliyoitoa.
Hari n'ibindi bimazi abantu mwakira ku isoko mukabihabwa mwebwe nk'abantu.
Kuna dhabihu zingine mnapewa sokoni, nyinyi mnapewa kama wanadamu.
Sinzi ahantu birashika
Sijui sehemu ambayo mmeshafika, ukaenda sokoni,
ukaja mu isoko, ugeze harya urihira amahera,
unafika pale pa kulipia hela, hela yako ikawa ndogo, ukawa unahitaji kurudisha vitu nyuma, unaona mtu mwingine
amahera yawe akaba make, ugombye gusubiza ibintu inyuma, ugaca ubona uwundi muntu aragutangiye ya mahera arasozeye,
anakutolea ile hela na malizia
vya bintu ukaca ubitwara.
vile vitu na unavipeleka.
Bihora biba.
Vilishawahi kuwatokea?
Hari umuntu biraba?
Kuna mtu alishatokea na mchungaji alitokea kwake.
Na mchungaji wale bosi mzima. Okay. Nagira ngo naba abanyagihugu.
Nilikuwa nafikiri ni hao watu wa huko, ni hao wa huko.
Mweho abantu bararihira mu isoko.
Hakuna mtu aliyelipia sokoni pale, unalipa haisomi. Si wapo?
Barabishika?
Ilishafika.
Oh.
Oh.
Kumbe nza kwigisha ibintu twumvikana.
Kumbe na nitafundisha yale ambayo tunasikilizana vizuri.
Reka dusome Zaburi ya 20 rero umurongo wa 3.
Acha tusome Zaburi ya 20 mstari wa 3.
Dusome. Nyaruca kuturabira. Ncangaruka mu cigisho canje mvuye hariya muri Zaburi.
Nitarudi hapa kwenye mafundisho yangu nikitoka huko. Zaburi ya 20 mstari wa 3. Mu Kirundi havuga ngo yibuka amashikanwa yawe yose, ya ikimazi chawe chose choshejwe.
Kwa Kiswahili
Ewi ni ngapi baba?
ni Zaburi ya 20 mstari wa 3.
Ndiyo, zuka na maandiko bwana.
Asikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali zabihu zako. Amen.
Amen.
Ina maana azikumbuke sadaka zako na dhabihu zako,
Bisigura ko yibuka amashikanwa yawe yose n'ibimazi byawe,
azitakabari.
aziyumvireko.
Ndasabye umuntu azi neza kutakabari ninde?
Kuvyiyumvira ku muntu abizi neza.
Madaraka ari
Mzee Madaraka,
urazi icyatumye ugaruka?
unajua kilichokufanya urudi?
Tukajako ewe Mana, ewe Mana, bamwe tugatembagara hasi.
Tukakaa pale, Mungu, wengine tunagaga chini.
Wakati umefika kwa wakati mgumu.
Igihe ugeze mu gihe gikomeye kigumye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Wakati unapofika kwenye shida ngumu, pamoja na maombi yako na ya watu na ya familia na watakatifu,
Igihe ugeze mu ngorane n'amasengesho yawe n'ay'abantu n'ay'abera,
Mungu anakumbuka
Imana iribuka uyu muntu
huyu mtu alikuwa na faida gani mbele yangu,
yarafise akamaro gake imbere yanje, ku bantu, ku muryango, ku bana biwe, ku mugore wiwe, ku mugabo wiwe, ku bagenzi biwe, ku babanyi biwe, no mu isoko.
kwa watu, kwa familia, kwa watoto wake, kwa mke wake, kwa mume wake, kwa rafiki zake, kwa jirani zake, hata sokoni. Mpaka Mungu anahitaji kukumbuka uliyoyafanyia watu usiowajua.
Kandi hakagira aho Imana ikenera ko kwibuka ibyo wakoreye abantu utazi.
Hivyo akikumbuka hivyo vyote vinamsababisha kukuumba upya.
Yibutse ibyo byose bituma igaruka ikakureba bushasha.
Victor,
Victor,
ni mimi niliandika Biblia,
mimi ndio niliandika Biblia, nije nanditse Bibiliya ekaye
mimi napewa tu.
je ndahabwa gusa amajambo,
Niwafundishe, niwaambie.
ndabigisha, ndababwira.
Sitasoma sasa kwa sasa hivi, na nukuru yale mnayoyajua yameandikwa.
Sinza gusoma mw'uyu mwanya hano, nza gufatira kuri bijya muzi vyanditswe.
Dorcas kafariki, mnasoma katika Biblia ndani ya Matendo ya Mitume,
Dorokasi arapfa, murasoma muri Bibiliya mu Vyakozwe n'Intumwa, yarapfuye, abantu barasenze, abantu barasenze, abantu barasenze, abantu barasenze, abantu barasenze.
alifariki, watu waliomba, watu waliomba, watu waliomba, watu waliomba, watu waliomba, mpaka wakaenda kuita mtume wa Petero,
Hagera igihe baza guhamagara intumwa y'Imana Petero, araza.
akaja. Unajua
Urabizi
kilichomrudisha?
icamugarukanye,
Wale wa mama
bajya bakenyezi
waliandamana.
barafatanye impa sije nakubwiye ukizana
Sio mimi nilikwambia ulete. Umiriza.
nishikie.
Njoo hano, njoo hano. Uwo mugahara tena. Mugahari kuduki.
Unaona kuna nini hapa pembeni? Nguo ina nini pembeni hapa?
Ile ni fundo alilompa Magdalena.
Ili ni fundo ya haya Magdalena,
Agapira yamuhaye.
kanguo alikompatia
Akanuwe yahaye agakofero.
huyo aliyempa kofia, kwa sababu kazi ya mwanamke
Kuko akazi k'uwo mugore yarajisha nka kumwe mujisha amanapero.
aliyekuwa na fuma kama vile mlikuwa mnafunga na pero.
Hari uko mungana, hari uko mungana.
Hesabu mnavyolingana hapa mungapi?
Aba n'abantu bose yagiriye ikimazi.
Hawa ni watu wote ambao walifanya faida kwao.
Hari uruku.
Hesabu huku ni ngapi huku?
Mubona bingana. Ehera.
Hesabu hapa ni kanisani.
Aha naho ni mu rusengero. Pastor avuze, mwarimu avuze, tenama avuze, diakoni avuze, umushinga avuze, umuririmbyi avuze, umukristo avuze, uwo bicaranye, uwo babana, eheraba kumanuka kugeza ino, umuntu wese ngo byaratondeye.
Mchungaji akisema, mwalimu akisema, mwalimu msaidizi, shemasi, mjumbe, mwimbaji akisema, Mkristo akisema, aliyekaa naye, anayeishi naye, ona kushuka hadi huko, yote mambo yalishaambatana.
Nimba ugize icuba,
Ukifanyia kitu chochote ukaona tatizo, haleluya,
haleluya, naho inzoka yoba igukomoye,
Amen.
hata nyoka wamekuuma, haleluya.
haleluya, Imana yitegereje
Amen.
Mungu akiangalia
ikimazi cyawe uyimariye.
faida yako unayemfaidi Mungu,
Uburakari bwari kuduga muri
Za Mungu vinakulinda mbele ya Mungu.
Birakurinze imbere y'Imana. Ntacuzoba humura, sema haleluya.
Hautakuwa kitu. Sema haleluya.
Ntacuzoba warinzitiriye na Mungu azobandanya kukuzitira.
Hautakuwa kitu. Ulifanya ulinzi. Imani za Bwana Mungu ataendelea kukulinda.
Mana ishimwe cyane, Mana ishimwe cyane, Mana ishimwe cyane.
Haleluya. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana.
Oya, sindabyumva. Imana ishimwe cyane.
Sijawasikia. Mungu asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya.
Na twa dusahani muramutekera mukazana tw'imfungurwa,
Hata ile masala ambayo mnafunga ya chakula mnaleta.
twarafunzwe, turazwi imbere y'Imana.
Tukiwa tumefunga tunajulikana mbele za Mungu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ab'impwemu murumva iyo ngeze.
Waroho mnasikia nafika wapi?
Haleluya.
Haleluya.
Nibagutera ibuye rimwe, Imana izobatera gatanu, kuko ikurinze mu izina rya Yesu.
Wakikupiga mawe moja, Mungu atawapiga mara tano, kwa sababu anakulinda katika jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Hano rero nagomba ndababwire ingene dukwiye kubaha Imana.
Hapa sasa nahitaji niwaambie namna ya kumheshimu Mungu.
Izi nkuru dusoma hano ni iz'umwami Hezekiya.
Hizi habari tunazozisoma hapa ni za mfalme Hezekia.
Amina.
Haleluya.
Arubaha Imana, ubwami bwiwe abutinyisha Imana, ukuganza kwiwe akubahisha Imana,
Akamheshimu Mungu, ufalme wake akauogopesha kwa Mungu, utawala wake akautiisha mbele za Mungu.
gushika naho yinjira mu ngoro y'Uhoraho, ahasingira ibyagezwe, ategeka abantu.
Ikafika wakati akaingia katika hekalu la Bwana, akaweka sheria, akaamurisha watu.
Yamara rero kuko iyi Mana tutayibona, yarasizeho abantu bitwa abaherezi, yarasizeho abantu bitwa Abalewi, atabo nibo baduhagararira imbere y'Uhoraho bakazibirikiza.
Kwa hivyo sasa, kwa sababu hii Mungu hatumuoni, aliweka watu ambao ni makuhani, aliweka watu ambao ni Walawi, hao ndio wanatusimamia mbele za Bwana, wakazuia majanga.
None rero ubu muraha munyumva?
Akasema kuanzia leo mpo hapa mnasikia.
Amina.
Amena.
Amatwi araha.
Masikio yako hapa.
Kumwe abantu batumva.
Mbona kama watu wengine hawasikii?
Haleluya.
Haleluya.
Rero abo nibo tubona mu gishingo cy'Imana.
Kwa hiyo hao wao ndio tunaona katika nafasi ya Mungu.
None ntegetse mu gihugu habeho aya mashikanwa y'ibimazi bishikanirwe Uhoraho, biciye ku baherezi, biciye no ku Balewi, kugira ngo bikunde ntibagire icyo bakena, bame bari ku nzamu zabo mu ihema ry'Imana, bateruye amaboko, bapfukamishije amavi, bose imibavu, batanga ibimazi kugira ngo Imana yacu ntidukure ku mutima.
Kwa hiyo akaamurisha ndani ya nchi, akaweka hizi sadaka na dhabihu vitolewe na vitolewe Bwana, vikipita kwa makuhani, vikipitia kwa Walawi, ili iwezekane wasikose chochote, wao wakiwa kwenye zamu zao katika hema la Bwana, wakiwa wamepandisha mikono, wakiwa wamepiga magoti, wakitoa dhabihu, wakitoa dhabihu, ili Mungu wetu asituondolee moyo.
Biratahurika.
Inaeleweka?
Itwamize ku mutima, itwamize ku ijisho.
Mungu azidi kutufuatilia na kutulinda. Mungu azidi kutuangalia kila wakati.
Humura mwana wanjye, ntaco uzoba mwana wanjye.
Tulia mwanangu, hautakuwa chochote mwanangu, hata vile vinavyokutia woga, jicho langu liko juu yako.
Ibiteye ubwoba, ijisho ryanjye riri kuri wewe. Ntutinye mwana wanjye, ndakubona mwana wanjye.
Usiogope mwanangu, nakuona mwanangu.
Bati umwami ati kugira ngo Uhoraho Imana aduhoze ku ijisho, habe kw'ibimazi bitangwa hagati mu ndwi, habe n'ibitangwa ku isabato, abantu bagiye gukorana mu ngoro batanga ibimazi.
Ndiyo maana mfalme naye akasema, ili Bwana Mungu azidi kututazama na jicho lake, iwekwe dhabihu itolewe katikati ndani ya wiki, na inayotolewa kwenye Sabato, watu wakienda kukusanyika ndani ya hekalu watoe dhabihu.
Amen.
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 Sindabumva.
Sijawasikia.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hari ikindi ngira mvuge, maze ukivuga kabiri gatatu kiragarutse ndagisubira
Kuna kingine nahitaji nizungumze. Nimesha kisema mara mbili mara tatu. Kinarudi ni kirudie kukisema.
isome.
Soma.
Tubanze tuhareke ngaha gato.
Tuache hapa kidogo.
Harabivuga ariko reka tubanze haravuga ibyo mu gatondo, ibyo ku murango no ku muhingamo.
Panaposema vizuri, panasema mchana, jioni na usiku.
Haravuga iby'imbuzi indwi n'iby'ukwezi,
Kunasema wiki na mwezi,
ariko dusome
lakini tusome
neza mu gitabo ca Zabu cyo mu Migani
Some kitabu cha Methali sura ya 3.
3 Ku murongo w'icenda.
Methali 3 mstari wa 9. Turasoma mu Kirundi
Atangura Igiswahili.
kwanza wa Kiswahili
Methali sura ya 3 mstari wa ngapi?
wa 9.
Wa 9.
Wa 9.
Amen.
Tunasoma, mheshimuni Bwana kwa mali yako, kwa mali yako.
Kwa nini? Sikuelewi.
Sindakumva.
Narudia, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako
Amen.
Naomba lalantema kwa hilo neno.
yote.
Sijui ni mani, ni mali, sijui ni tafsiri nani, herufi zisikike vizuri.
Na
Narudia, mheshimu Bwana kwa mali yako.
Kwa amani yako
Mali.
mahali. Hebu njoo.
sogea vizuri huko.
Sio kusema sikusikii mimi, nahitaji watu wakusikie.
Sio kuvuga ngo sindakumva, nkeneye aba bantu bakumve. Soma, shuka.
Sijasema muheshimu Mungu kwa kumwabudu.
Sinavuga ngo mwubahe Imana mu kuyisenga ekaye.
Hatujasema muheshimu Mungu kwa kumuimbia.
Sinavuga ati mwubahe Imana mu kuririmba ekaye.
Hapana. Sijasema muheshimuni Mungu nyumbani kwako.
Sinavuga ngo wubahe Imana muhiri wawe ekaye.
Hapana. Sijasema muheshimu Mungu na watoto wako.
Sinavuga ngo wubahe Imana n'abana bawe gusa ekaye.
Oya. Naomba tuone hiki kipengele ambacho ni kizito sana kwa watu, kwa wanadamu.
Ati reka dusome uyu murongo uremeye cyane ku bana b'abantu.
Hebu rudia Bwana.
Subiramo.
Nasoma, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
Amen.
Kwa
kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Kwa wingi.
naomba sasa upaze sauti irefuke kama ulivyo.
Duze ijwi riduge cyane nk'uko ungana.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika kwa divai mpya.
Amen.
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 Mu Kirundi havuga ngo wubahishe Uhoraho ibintu byawe bo n'umusuzo w'ivyeze vyawe vyose,
Niho
niho ibigega vyawe bizokuzura
byongerekane.
vyongerekane, kandi n'amato yawe azosesekara imitobe.
Amen.
Amen.
Isubire hari inyuma, isubire hari inyuma.
Narudi sasa kule nyuma kuja mwami.
Kore mfalme. Murumva icyo yarondera?
Mnasikia alichokuwa anakitafuta mfalme, alichokuwa anakitafuta mfalme Hezekia, alichokuwa anatafuta, alikuwa anajua ya kwamba
Umwami icyo yarondera. Umwami Hezekiya icyo yarondera. Yarabizi neza ko niyashyira mu murongo mwiza
akiweka kwenye mstari mzuri
abantu bakubaha Imana, kugeza aho batanga umushuzo w'ibyabo bikaja mu ngoro y'Imana,
watu wakamheshimu Mungu hadi watakapofika kutoa rimbuko mambo yake ingia hekaluni mwa Bwana, wakatoa mbele ya wakuhani na Walawi.
bakabishikana imbere y'abaherezi n'Abalewi. Yarazi ko abantu bazoca bahezagirwa, maze ubutunzi bwabo bukaba bwinshi, bigatuma nawe igihugu cyose gitera imbere, kikaba abatunzi.
Alikuwa anajua kuwa watu watabarikiwa na utajiri wao ukaongezeka, ikafanya naye nchi nzima inasonga mbele, kikawa watu wote wakawa tajiri.
Amina.
Amina.
Nibarize mwarimu Fredi.
Namuuliza Mwalimu Fredina,
Mbaruhaguruke nyakubahwa. Hebu mbabarira.
mheshimiwa, nikuwie radhi usimame.
Mbabarira. Warigeze guhembwa amadolari 20 ku isaha.
Ulishawahi kupewa dola 20 kwa saa?
Warahawe 22.
Ulishapewa 22, ulishapewa 25, hadi ukapanda wakapewa 30.
Warahawe 25. Urunguka urahabwa 30. Sinzi ko warengeza.
Sijui kama ulishapewa na 35.
Itatu nangahe? Nagomba ndakwibarize rero.
Nataka nikuulize sasa, ule wakati
Kiriya gihe ayo leta bakuronkako nk'ikori,
ambao serikali ilikuwa inapata kama kodi,
ugihembwa amadolari 20,
ukawa wakati unalipwa dola 20, ndio waliendelea kupata wakati unapewa dola 35, na wao walifanya nini?
niyo babandanye nabo nyene yaraduze. Yaragize nte?
Ilipanda.
Haleluya!
Haleluya!
Yari umwami w'ubwenge Hezekiya, aramenya neza ngo ubu bwoko, iri hanga, iki gihugu nibubaha Imana, Imana izobahezagira baronke byinshi, nanze mu gihugu nzoca ndonka amakori
Alikuwa mfalme wa akili Hezekia, akajua ya kwamba hii taifa, hii nchi wakimheshimu Mungu, Mungu atawabariki wapate vingi, na mimi katika nchi Aliyetoa ruhusa kanisa la Bwana kusonga mbele, akampatia nchi yake kusonga mbele, kwa sababu aliwafundisha kuheshimu Mungu.
gutera imbere, aha igihugu ciwe gutera imbere, kuko yabigishije kubaha Imana. Amen.
Amen.
Hari abantu banyumva hano?
Kuna watu wananisikia mahali hapa?
Hoba hari abantu banyumva?
Kuna watu wananisikia vizuri hapa?
Muri bangahe munyumva?
Wangapi mnanisikia?
Tuzi ibiganza ncambeza, tuzi ibiganza mbone ko mwanyumvise.
Pandisha mkono wako namna hii. Pandisha mkono nione kwamba unasikia.
Hari abaduza utunusu, mbone mwadugize ibiganza, menye ko mwanyumvise, menye ko ubujumbe bwayinjiye.
Kuna wengine wanapandisha vipande. Pandisha mkono nione. Nione kama mmenisikia. Nione kama ujumbe umeupokea.
Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ndabona abataranyumva, reka nsubiremo akantine gusa gatoya.
Naona kuna wengine hawajanisikia. Acha nirudie ka kitu kidogo. Kadogo.
Umwami Hezekiya yagize uburyo bwo guhuza abantu n'Imana,
Mfalme Hezekia aliweka utaratibu mzuri wa kukutanisha watu na Mungu, akawafundisha kuheshimu Mungu na kumuweka juu, wakampenda,
abigisha kubaha Imana no kuyishyira hejuru, baramukundira, nayo Imana ikirahezagira igihugu, ihezagira abantu, maze igihugu nacyo gitera imbere.
naye Mungu ikabariki nchi, ikabariki watu, ndipo sasa nchi ikasonga mbele.
Haleluya.
Haleluya.
Mbere Bibiliya itwereka ngo hari igihe n'abami b'ibindi bihugu bahora bagenda iwe kugenda kumubaza ubuhinga yakoresheje, ingene igihugu cyateye imbere, ingene igihugu cyagwiriye, ingene abantu batunze, baja kubimubaza.
Tena Biblia inatudhihirisha kwamba ilifika wakati wafalme wa nchi zingine walikuwa wanaenda kwake kumuuliza utaalamu aliyokuwa anatumia, namna nchi ilivyosonga mbele, namna nchi ilivyoongezeka, namna watu walivyotajirika, wakaenda kumuuliza.
Mbere ngo n'abami b'Iseba n'ab'i Bukarudayo n'abandi baragiye, n'ab'iwacu muri Afurika baragiye, abo muri Egiputa, abahariya muri Etiyopiya baragiye, baza kubaza umwami ingene byagenze.
Na wafalme wa Sheba na Wakaldayo na wengine walienda, hata watu wa kwetu Afrika walienda Misri, watu wa Ethiopia walienda, wakaenda kumuuliza mfalme namna alivyofanya huo utaalamu.
Naho hageze igihe akijajara, akabugururira, bakabona n'ubutunzi bw'ibigwanishwa afise n'ibindagutakiye.
Ndio ikafika wakati akajisahau, akawafungulia milango, wakaona hata utajiri wa vifaa vya vita alivyokuwa navyo.
Hajya mu kuryoherwa cyane, tujye tukuwe mu maso, hajya mu kuryoherwa cyane.
Pale ukifurahi sana, tuwe makini pale tunapofurahi sana.
Hari abantu mu kwijajara umuntu agakora ikosa.
Mtu anazubaa anafanya makosa.
Abantu b'umucungaji agihereye hanyene turyoherwa cyane tukiyibagira gatoya, gushika aho tuza tubona polisi yinjiye, biva mu kuryoherwa.
Hata hivi mchungaji amekianzia, tunafurahi sana, tunajisahau. Hata polisi anakuwa kugonga mlango, yanatoka katika kuwa utamu.
Reka mubikora mutabizi, mubona mwinjiye, abandi babyita ngo ni muri mudu.
Nyinyi mnafanya bila kujua. Wengine wanasema wanaingia katika mudu.
Sa
Mudi imekuwa mudi.
murazohora muraba abantu bamwe bararyoherwa n'ibyo baraba muri telefone, akaba mu guceza umuziki muri telefone n'ibindi agutakiye, mpaka ibintu ariko arakora akabinyuranya,
Wewe unaangalia. Hii anakuwa anacheza muziki kwenye simu. Unaona vitu anavyovifanya na anavisahau.
imodoka agaturira ibitari guturirwa, muramubibona.
Akachoma vile ambavyo vilikuwa vitaki kuchoma.
Ariko n'ikirato murabibona, abandi badara yo gusira ibintu mu nkono, agashyiraho ikintu kitari gusigwayo
Na wanaokula viatu mnayaona. Mwingine kuliko weka kitu kwenye chungu, anaweka kitu ambacho ni makaratasi.
bijya byose ni ukuryoherwa ngo mugasamara,
Yale yote ni kuwa na mambo, kusikia mudu hali nzuri, na mambo yakapoteza njia yake.
ibintu bikaca bitakaza inzira yabyo. Kira noneho turabirekebisha twebwe.
Kwa hiyo tutarekebisha sisi.
Haleluya.
Haleluya.
Maze rero umwami atuma yigisha abantu, igihugu gitera imbere, Imana inezerererwa igihugu, abaherezi bahangara imbere y'Imana, bateramira ihanga, Abalewi bakakira ibimazi by'abantu, bakakira n'amashikanwa y'abantu, kandi atari ku munsi w'isabato, kuko bama bari kw'ihema.
Ndipo sasa mfalme akafundisha watu, nchi ikasonga mbele. Mungu akafurahia nchi. Makuhani wakasimama mbele za Mungu, wakakaa juu ya taifa, Walawi wakawa wanapokea dhabihu za watu, wakawa wanapokea na sadaka za watu, tena isipokuwa siku ya Sabato, kwa sababu walikuwa wanaishi hekaluni.
Maze abantu bashishikara gutera baja imbere, ibitungwa byabo birabyara biragwira, abana babo baramererwa neza, imirima yabo iba myiza, kuko babandanya kuzanira Imana ivyimburwa n'amashikanwa, maze Imana nayo ishyiramo ikiganza, barahezagirwa.
Watu wakaendelea kusonga mbele, utajiri wao ukaongezeka, watoto wao wakaishi vizuri, shamba zao zikawa vizuri, kwa sababu waliendelea kumletea sadaka Mungu mazao yao na sadaka. Mungu naye akaweka mkono wake, wakabarikiwa.
Je weho niko ubikora?
Mbega wewe ndio namna unavyofanya.
Ushobora gukora ijoro n'izuba ukibagiramwo Imana, mugabo usanga byo naho ubikora ntutera imbere.
Unaweza ukatumika usiku na mchana ukamsahau Mungu wewe, ukakuta ile yote hata kama unayafanya hausongi mbele.
Nanjye ngomba ndakubereye Hezekiya,
Na mimi nataka niwe Hezekia juu yako
nk'abakozi b'Imana turaha ku bwawe, turaha ngo tugusengere,
na watumishi wa Bwana, tuko hapa kwa ajili yako, tuko
Umuryango wawe utere imbere ku bwawe, ishengero ryawe ritere imbere ku bwawe, abagukomokako batere imbere ku bwawe, hanyuma Imana ibandanye kukurinda.
Familia yako isonge mbele kwa ajili yako. Kanisa lako lisonge mbele kwa ajili yako. Wanaotoka kwako wote wasonge mbele kwa ajili yako. Na Mungu azidi kukulinda.
Haleluya!
Haleluya.
Murinzwe n'Imana mwese.
Mulindwe na Mungu wote.
Mwumvise aya majambo mukayizera, Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo.
Waliosikia maneno kuamini, Mungu awape baraka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Hari imbabazi z'Imana.
Kuna msamaha wa Mungu.
Hari iki?
Kuna nini?
Hari imbabazi z'Imana.
Kuna msamaha wa Mungu.
Hanyuma wokwiyumvira, erega bya bindi nije nabyiteye,
Si unaweza ukatafakari yale na yale, kumbe mimi ndo chanzo nisababisha.
iyo ndabikora neza nk'uko ndabyumvise
Ningeyafanya vizuri kama nilivyosikia, ningekuwa nimeshabarikiwa tayari.
mba narahezagiwe. Si uguhezagirwa gusa, uzonaririmba mu ijuru ngo hame haleluya, kuko wakoreye Imana neza.
Sio kubarikiwa tu, utaimba mbinguni ame haleluya, kwa sababu ulimtumikia Mungu vyema.
Haleluya!
Haleluya.
Uzonezerwa ibihe bitazoshira.
Utafurahi wakati wote milele.
Si ugutera imbere gusa ngaha mu isi, ariko no mu ijuru tuzanezerwa.
Sio kusonga mbele tu hapa duniani, na mbinguni tutafurahi.
Abaza bakoreye Imana neza, Imana iduha umugisha cyane.
Wale ambao wamemtumikia Mungu vizuri, Mungu atupe baraka sana.
Ariko Bibiliya iratubwira ngo hari abandi bazogirirwa ubuntu kuko bihanye ubwa nyuma maze bakinjira mu ijuru, ariko ngo ntibazoba mu munezero kuko ibikorwa byabo bitari byiza.
Lakini Biblia inatuambia kuna wengine wanapata neema kwa sababu wametubu mara mwisho wakaingia mbinguni, lakini hawataishi ndani ya furaha kwa sababu kazi zao hazikuwa njema.
Abandi bakubwira ngo uyu munsi waka imbabazi Imana, hanyuma uce wigira inama uti: jewe n'umuryango wanjye.
Ili siku ya leo upokee msamaha wa Mungu na uanze mpango mwenyewe, useme mimi na familia yangu, uyafanye kama Joshua.
Ubikore nka Yosuwa, niwe yavuze ngo n'abandi bose bogarariza Imana, jewe n'umuryango wanje tuzokorera Uwiteka ibihe byose tukiri mu mubiri.
Yeye ndiye alisema ya kwamba hata watu wote wamwasi Mungu, mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana nyakati zote tukiwa ndani ya mwili.
Nawe ufata ingingo, jewe n'umugore wanje, jewe n'abana banje, jewe n'umuryango wanje, jewe n'ibyanje byose tuzakorera Imana.
Na wewe chukua hatua, useme mimi na mke wangu, useme mimi na watoto wangu, useme mimi na familia yangu, useme na mimi na mali yangu yote tutamtumikia Mungu.
Nayo Imana izobana nawe, kandi uhereye none iza kubana nawe, kandi n'umugisha izowuguha mu izina rya Yesu Kristo.
Na Mungu atakuwa na wewe, na kuanzia leo atakuwa na wewe, na baraka atazidi kukumiminika juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Nababwiye ngo imbabazi ziracari, nyaruka uzakire mu izina rya Yesu.
Niliwaambia msamaha wa Mungu kingali, wahi haraka upokee, na tuzidi kwa Mungu, na Mungu atakubariki.
Hama tuce dusenga Imana, kandi Imana iraguheza. Byizere gutyo, naho wokekeranya, genda ugeze iri jambo, genda ugeze iri jambo, uje uhora ubikora, uzabona impinduka mu buzima bwawe, mu mibanire yawe n'Imana, mu muryango, mu rugo rwawe, no mu ishengero ryawe, no mu gihugu cyawe nacyo.
Amini hivyo. Hata ambao unaweza ukatafutisha, pima hili neno, neno pima hili neno, uende ukayafanya, utaona mabadiliko katika maisha yako, namna unavyoishi wewe na Mungu, wewe katika familia yako na ndani ya kanisa lako na hata ndani ya nchi yako.
Imana ibahezagire mwese.
Mungu awabariki wote.
Ndazi mwabyumvise, nsabye ngo dukomere amashyi Imana menshi mu izina rya Yesu yayishiriye aka kabanga mu ijambo ryayo.
Najua mmesikia. Tumupigie makofi mengi Mungu katika jina la Yesu, ambao ametupa siri hii katika neno lake.
Nanjye nk'umukozi wayo ndahagaze ngo nature imbabazi, senga imbere y'Imana.
Na mimi kama mtumishi wake nimesimama hapa nikiri msamaha, nikiomba mbele za Mungu.
Nimba uhari rero byagoye gutyo, nta bindi byaha nkwagirije, nimba ubifite ngo wino wihane, ariko aka kanya hajya byakugoye ugasanga ntiwahaye Imana ibyayo, ngwino Yesu akugirire imbabazi, hanyuma uce ugenda ubikore, nawe Yesu azabana nawe.
Kama upo sasa ambaye alikutatiza hivyo, hakuna dhambi zingine ninazojistaki. Kama unazo njoo utubu, lakini muda huu pale ambapo yalikushinda ukakuta haukumupa Mungu mambo yake, njoo huku kwa Yesu akusamehe na wewe yafanye. Yesu naye atakuwa juu yako.
Amen.
Amen.
Mwebwe mwahagaze nimuhagarare hano.
Nyinyi mliosimama fika.